Haya mai zangu, hizi hapa kachori. Si kila siku wali ugali wali ugali. Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu, na leo nawaletea recipe nyingine ya kachori. Utaandaa viazi vyako vizuri, utaviosha then utaviweka jikoni, utaweka chumvi kiasi, bizari manjano pamoja na pilipili ya unga. Kama hutumii pilipili ama bizari manjano upendelei, si lazima, unaweza kuweka chumvi peke yake. Utafunikia vichemke na vikishaanza kuiva kama hivyo, kabla maji hayajakauka vizuri, utaongeza maji ya limao. Kishaongeza maji ya limao, utaacha sasa viazi vyako yale maji utavichanganya kwanza, alafu ili ile limao iingie vizuri, alafu utaacha sasa viazi vyako vikauke vizuri. Baada ya hapo utaongeza mboga mboga zako, pilipili hoho, carrot pamoja na kitunguu maji. Kama kuna kitu upendelei pia si lazima kuweka, unaweza ukaacha. Na baada ya hapo sasa utaanza kuviponda ponda hivyo viazi vyako ili kuvilainisha vizuri. Yes, utaviponda ponda tu hivyo viazi mpaka utakapoona vimelainika vizuri kabisa. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana na please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Pia usiache kubonyeza hiyo alama ya kengele itakayotokea hapo baada ya neno subscribe ili kupata notification ya video zote ambazo nitakuwa nazipost hapa YouTube. Kwa hiyo utaendelea kuviponda ponda hivyo viazi vyako mpaka utakapoona vimelainika vizuri. Na vikisha lainika sasa utapaka mafuta mikono yako, then utaanza kutengeneza shapes za kachori. Hapa kwenye kutengeneza shapes sasa utakuwa unachota viazi, unavibumba kama ugali. Unachota hivyo viazi, unavibumba hivyo kama ugali ili viazi vishikane vizuri. Alafu sasa unatengeneza sasa shape yako ya round hivyo. Yani ni rahisi tu, unachota unavibumba kama ugali, alafu unatengeneza shape yako ya round. Unatengeneza tu shape yako ya round nzuri, then inakuwa tayari. Kwa kama mnavyoona hivyo. Sasa baada ya hapo sasa utachukua unga wako wa ngano, utachanganya na chumvi pamoja na rangi ya njano, ama unaweza ukatumia bizari manjano. Kama hupendelei rangi unaweza ukaweka bizari manjano, ama kama hupendelei bizari manjano unaweza ukaweka rangi, ni wewe tu utakavyopenda. Baada ya hapo sasa ukishaweka chumvi pamoja na rangi, utaanza kuweka maji, utachanganya. Utachanganya tu vizuri mpaka utakapopata uji ambao umelainika vizuri. Kwa ukishachanganya hivyo, ukishapata huo uji mzito mzito, utaupiga hivyo huo unga mpaka uone kwamba vile vibujabuja vimeisha, unga wako umekuwa mlaini vizuri, ndio utaanza kama hivyo, ndio utaanza sasa kuongeza maji ili kutafuta ile nini wanasema uzito ambao unautaka. Na haitaki kuwa nzito sana wala kuwa nyepesi sana, inakuwa hapo katikati. Kama unga wa chapati za maji zinavyokuaga, ndio huo unga unavyotakiwa kuwa. Kwa hapo ulikuwa bado mzito sana, nikaongeza tena vimaji kidogo kama mnavyoona, na unga wangu ukawa tayari. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia usiache kushare na wenzio. Kama ukiwa na swali usiache kuacha comment yako hapo chini, na jitahidi sana kujibu comment zenu kwa wakati. Pia kama bado hujasubscribe, please subscribe na ubonyeze alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification ya video zote nitakazokuwa na post. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka mafuta yako jikoni, yakishachemka sasa utakuwa unachukua hizo viazi vyako unaviweka kwenye unga, alafu unadumkiza kwenye mafuta. Kama mnavyoona tu kwenye video ni rahisi sana. Unaweka kwenye bakuli la unga, alafu unahakikisha viazi vyote vimepata unga, alafu unadumkiza kwenye mafuta. Na baada ya hapo sasa utaanza tu kuzigeuza vizuri, hazitaki kukaa sana kwenye moto, na hakikisha moto wako sio mkali sana. Kwa hiyo unazigeuza tu hivyo, alafu baada ya muda unazitoa, maana zinakuwa tayari. Zikikaa sana kwenye mafuta zinaweza zikapasuka.
Yani vile viazi vikapasuka, afu vile viazi vikatoka nje. Nitawaonyesha hapo baadaye mimi ilivyokuwa, maana moto ulijiongeza ghafla. So unajua vigubu la hivi vijiko vya gesi vidogo. Kwa nitawaonyesha. Kwa hiyo utazikisha kauka tu ule unga vizuri, unazitoa. Kachori zako zinakuwa tayari tu, unazitoa vizuri. Na unatakiwa tu kuwa makini, maana uki nani ikapasuka vile viazi vinamwagika, vinachafua mafuta. Yes. Kwa nitawaonyesha tu hapo tena. Unaweka kwenye viazi vyako kwenye unga, alafu unaviweka kwenye mafuta. Hivyo kwenye mafuta. Hapa niliona nachelewa kuoni nikaamua kuviweka vyote kwa wakati mmoja, ila baadaye ilini cost, mtaona. Kwa hivyo baada ya unaanza tena sasa kuzigeuza vizuri. Majanga ndo yalianzia hapo guys, kama mnavyoona, lakini sio mbaya. Hivyo unazigeuza tu hivyo. Hapo nilizijaza sana kwa zikawa zinashikana. Wakati nageuza hiyo moja ikawa imeshika kwenye kikaango hapo, kwa hiyo ikapasuka, viazi vikaanza kumwagika, kwa hiyo ikabidi nizitoe, zingine nikazirudisha kwenye unga hapo kama mnavyoona. Kwa hiyo in case itatokea wewe pia hii imetokea hivyo, unarudisha tu viazi vyako kwenye unga, alafu unavichovya tena kwenye mafuta haraka haraka, unavitoa kama nilivyofanya mimi guys. So yes, kachori zetu ni tamu sana guys, msiache kujaribu, ni nzuri, ni tamu mno mno guys. Mpaka kufikia hapa, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama utakuwa na swali niulize hapo chini kwenye comment. Kama huja subscribe, please subscribe. Until next video guys, bye bye.